Mwaipopo, endelea.
Naam, nikushukuru Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru waandishi kutukutanisha kwa mara nyingine hapa Dar es Salaam kuzungumzia kadhia hii. Nimshukuru mwenyekiti wangu, kiongozi wangu Sharifu Majini maarufu kwa jina hilo na kwa kazi kubwa anayoifanya ya kusaidia watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi, mimi kitu kilichonishtua kuhusu bwana Kabeke, Kabeke ametangaza jana kwamba tusifike Mwanza na tusizungumze msikiti wowote wa BAKWATA. Kidogo nilishtuka, nikasema jamani, sasa imekuwa dini gani hivi kweli? Dini ya kuzuia watu wasifanye ibada? Sasa usikajipa mamlaka ya kuwa kama yeye ni Mungu. Hata Mungu waovu hawezi kuwazuia wasiingie msikitini. Hata mtume hajazuia watu wabaya wasiingie kusali. Sasa Kabeke anafikia pahala anasema eti sisi tusiende Mwanza kufanya kazi ya Mungu. Wakati Kabeke mwaka 1996, wallahi bwana Msopa, sisi tunafanya mikutano hapa na Khidmati Dawati Islamia chini ya Mwalimu Magezi Shabani Malanda, marehemu Sheikh Omar Bashir, Sheikh Kawemba Ngaliba, Kawemba alikuwa. Tumekwenda Mwanza kufanya mhadhara, Kabeke anakaa chini tunamfundisha namna ya kuhubiri dini. Kabeke kwa mara ya pili tumekwenda Mwanza, kama unakumbuka Msopa, mkutano uliotangazwa na redio moja Mwanza, alikuja Kabeke kutupokea na tukamkaribisha kwenye mkutano. Leo Kabeke eti amekuwa anatuambia sisi tusifike Mwanza. Lakini niseme jambo moja Kabeke, mimi binafsi na ndugu yangu, kuna watu tunaotakiwa tuwaogope. Kwanza ni Mwenyezi Mungu, mimi namuogopa na namtii. Ya pili ya kuogopwa mimi, utaratibu wangu ni serikali na mamlaka zake ambayo ni dola. Ya tatu watu wa kuogopa na kuheshimu ni wanavyuoni wema na waadilifu, alafu jamaa zangu wa karibu na Waislamu wenzangu. Lakini Kabeke, nataka nikueleze ukweli, hata hapo Mwanza wewe ndio fitina mkubwa. Kwanza ingia akilini, mwambie Muislamu wenzako kwamba asije Mwanza kusali. Wewe nani kakupa mamlaka hayo? Unaposema tusiseme misikiti ya BAKWATA, Kabeke, BAKWATA Mwanza ina misikiti? Tukuulize, Mwanza ina misikiti? Kazi yako Kabeke ni kutisha tisha watu kuwalia hela tu basi. Mwanza Kabeke huna msikiti, hujajenga hata mmoja. Msikiti mkubwa wa Ijumaa imamu wake ni Sheikh Hamza. Msikiti ule wa kule ni imamu wake ni Sheikh Mauba. Aya, Kabeke Mwanza mjini una msikiti gani? Huna msikiti, unasali uchochoroni. Aya, huo ushehe wako uko wapi? Sasa mimi ndo napata kigugumizi hapa kusikia Kabeke naye kawa shehe. Wallahi bilahi, hii ndo hatari kwa kweli. Jambo la pili, Kabeke aliwasalitisha paka mashehe wa wilaya, kawafukuza mashehe wa wilaya wote kwa fitina zake. Ameweka vibaraka wake kila wilaya ili adhibiti mapato ya Waislamu mkoa wa Mwanza. Na katika mikoa yenye fedha kwa Tanzania baada ya Dar es Salaam ni Mwanza, baraza lina uchumi wa kutosha. Akatoa mashehe, akamweka kibaraka wake Ramadhani Salum, akamweka kule wilaya ya Ukerewe. Akatoa mashehe karibuni watatu wilaya ya Ukerewe, akamfitinisha huyo shehe. Wilaya nyingine akaenda akamweka Hassan, unaona maana. Wilaya nyingine akaenda akamweka kibaraka wake. Kwa karibuni wilaya tatu ameweka vibaraka wake. Sasa labda nimwambie hoja aliyoitumia jana, amesema hivi: sisi tumemvunjia heshima Sheikh Jongo, Sheikh Mkoyogole na Sheikh nani huyu na Sheikh Chizenga. Wallahi bilahi, binafsi siwezi kumvunjia heshima mimi Sheikh Mkoyogole. Mkoyogole ni sheikh wangu, baba yangu, ni mwanachuoni, siwezi kumvunjia heshima. Siwezi kumvunjia heshima Sheikh Jongo. Jongo ni baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu. Sisi tulimzungumzia Chizenga aliyejipa mamlaka ya kusoma barua na kutoa komandi kwa kisingizio eti judgment iliyotolewa mkoa yeye akubaliani nayo. Kiongozi mwenzangu alihoji akubaliani nayo yeye nani? Baraza la ulama limekaa lini? Hili kusema hivi imekuwa nongwa. Sasa labda tuzungumze kwa ujumuisho na tumtahadharishe Kabeke. Kabeke, ili ujue kwamba sisi sio watu wa kuvamia vamia kama unavyofikiri, nakupa miezi 6 Kabeke, ushehe wa mkoa unauachia.
Nakupa miezi 6, wakati huo muda huo mufti anafanya tafakari ya kuweka kiongozi mwingine Kabeke na kung'oa. Na Mwanza, kwa taarifa yako, Mwanza ninakuja kufanya mkutano na nitawauliza Waislamu msikiti kwa msikiti, doa tu doa. Takusanya maoni ya Waislamu wote wasiokutaka Mwanza, nitaleta kwa mufti uondoke mkoa wa Mwanza. Kabeke ndio fitina Mwanza, Kabeke majungu wewe Mwanza, Kabeke kila mtu mtaki Mwanza, Kabeke wewe dini ndio unajua wewe, Qur'an unajua wewe, wewe taasisi yako jua kita, rudi jua kita. BAKWATA tunatafuta nini Mheshimiwa Mufti? Mashehe kama hawa ndio mizigo, hawamsaidii chochote Mufti. Labda tumsaidie kuonesha kwamba Kabeke hata shule kwenda, sijui ni la 7 B Ujiji. Labda tukueleze, wallahi bilahi. Kwa taarifa yako, makadhi yote unaowasikia Tanzania bara, katiba haiwatambui wala serikali haiwatambui. Ni makadhi wa kishikaji tu. Huyo kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam anayemteua ni mufti. Huyo kadhi mkuu wa Tanzania anayemteua Mzee Mnyasi ni mufti. Hawa mashehe wa mikoa wanateua mufti. Na kitaalamu kikatiba, kabla ya kuwepo makadhi, Waislamu walikuwa wanapeleka matatizo yao BAKWATA na mashehe wa mikoa wanamaliza kesi. Sasa vipi useme kwamba Alhadi Musa asiingie kwenye baraza la mkoa la mashehe? Angalia mnavyojichanganya. Shehe wa mkoa anao uwezo wa kuandika barua kuitaka serikali kuvunja ndoa na serikali ikamsikiliza kama atakuwa na pointi zenye uhakika na zenye mashiko. Kwa madai yako yote unaonesha namna gani ulivyokuwa, hata katiba ya BAKWATA huijui, shule hukwenda, ni shehe uliyewekwa na watu waliokuweka hapo tunawajua. Watu waliokuweka pale BAKWATA kuja kukuombea kwa marehemu Mufti Sheikh Simba tunawajua, na ndio hao hao mliotengeneza nao genge eti wamfitinisha Sheikh Zuberi, wanataka wafanye mapinduzi waingie BAKWATA, Zuberi asiwe mufti, wameandaa na mufti wao pembeni. Na kuna ule mmoja Msomali aliyepewaga patrician alipigwa PO hapa asiwepo, amerudi, hatumtaji jina. Hawa wote ndio vibaraka wa Kabeke. Kwa hiyo mimi nachotaka nikuonye Kabeke, wewe uko Mwanza, Dar es Salaam ndio mambo yote, hujui chochote. Na nikutahadharishe mdogo wangu Kabeke, huna uwezo wa kunipiga wanted Mwanza. Wewe sio serikali. Serikali imekujua kwa sababu ya kuwa BAKWATA tu, wala huna uwezo, shule huna. Ushukuru fadhila ya BAKWATA kukuweka pale kuwa shekhe, lakini nakutahadharisha na kuomba usimame kwenye media uombe radhi. Uniombe radhi mimi, umuombe radhi na Msopa Sharifu Majini. Ukifanya hivyo hatuna tatizo na wewe. Vinginevyo BAKWATA unaondoka. Yaani unaondoka BAKWATA mapema kabisa. Kabeke, wallahi nakuapia BAKWATA unaondoka. Kwa kumaliza ndugu zangu, kwa heshima nzuri na kwa maneno mazuri, Mheshimiwa Mufti, hawa watu wanaizalilisha baraza. Hawa watu kina Kabeke, mashehe kama hawa mikoa wako baadhi wanadhalilisha baraza kuu la Waislamu Tanzania. Hebu fikirieni kama shehe wa mkoa unakuwa akili za namna hii, au mashehe wa katani kwako watakuwa na akili gani? Au mashehe wako wa wilaya watakuwa na uwezo gani wa kufikiri? Kwa sababu kama shehe wa mkoa hujui kwamba makadhi wa mikoa, makadhi wote wa mikoa mpaka chief kadhi, katiba haiwatambui, serikali haiwatambui. Nchi yetu makadhi wanaotambulika kisheria na kikatiba ni Zanzibar tu basi. Chief kadhi wa Zanzibar anatambulika kisheria na kikatiba. Akitoa judgment kuna polisi na kupiga pingu na kwenda korokoroni. Lakini kadhi wa Tanzania bara hata akitoa judgment hakuna lolote, unakataa na hakuna action yoyote. Na ndio maana Waislamu tulikuwa tunataka kipengele cha kuingizwa kwenye katiba ili makadhi watambulike kikatiba. Sasa kama kweli mnamsaidia mufti nyinyi, mngemsaidia mufti eneo hili kwamba hawa makadhi tufanye mtaratibu waingizwe kwenye katiba ili maoni yao, ili judgment zao ziwe na mashiko ya kisheria. Kwa ndugu zangu waandishi, tumekuiteni hapa ili kumzungumza huyu kijana Kabeke kutoka Mwanza. Yeye amekuwa ndio fitina. Ama swala la mwaka, mimi sina ugomvi na mwaka, wala chifu hana Hussein Msopa hana ugomvi na mwaka. Hakuna mwenye ugomvi na mwaka. Yale mambo ya mke na kuacha na kuachwa ni yake yeye binafsi, wala sisi hatuwezi kuyashadadia, wala sisi hatuhusu. Mimi sio kadhi, wala ndugu yangu sio kadhi. Lile tulilizungumza sisi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kinchi na katiba ya BAKWATA na ilishasomwa. Sasa nashangaa ndugu yangu kutupalamia sisi kwamba wao tusifike Mwanza, unahamasisha vijana wa walani Sasa sisi tuna vijana wengi, tutakulani wewe na kujifanya mganga pale Mwanza, uongo mtupu, unaibia tu watu pesa.
Naibia watu pesa.
Kile kilinge chako cha dua si tunajua, wala wewe uingii pale. Ametoa vijana Kigoma na vijana wengine kawatoa Mombasa, ndio wanaosoma dua pale Kabeke. Huwezi wala huna uganga wowote, kwa sababu huwa mchelewe kukimbia kumwaga michele njia panda. Sasa tunakupa kazi hiyo, kamwage mchele njia panda, si tupo tunakula na kunywa, hakuna lolote. Uongo, unaibia tu watu pesa maji. Hivi kweli shehe wa mkoa ukafanya kazi ya kuwa unauzia watu maji? Shehe wa mkoa, hiyo ndio kazi? Eti unafunga maji unauzia. Haya, walimu wa madrasa na wao wauze nini? Kabeke wewe. Tukuulizeni kina Kabeke, ndio mashehe wa mikoa hao. Ya ndio kazi ya shehe wa mkoa hiyo, kufanya uganga wa kishirikina. Ndio kazi ya shehe. Acha bwana Kabeke wewe, usiharibu brand ya BAKWATA. BAKWATA ni brand kubwa. Sisi tunaijua BAKWATA, tunajua BAKWATA toka wakati wa marehemu Hemed bin Hemed bin Juma. BAKWATA tupo tunaijua. Mpaka wakati wa marehemu Sheikh Simba tunaijua BAKWATA. BAKWATA ni chombo chetu sisi, na tunafanya kazi za dini na BAKWATA inabariki. Wewe huna mamlaka kutupiga tanchi sisi. Mwenye mamlaka ndugu yangu Msopa ni mufti. Mufti akitaka kutuita tutakwenda tukiwa wanyenyekevu. Akituambia kaeni chini tutakaa. Mufti akikwambia acheni ili tunaacha. Yule ni shekhe tunamheshimu. Na baraza la maulama linalojiheshimu. Hatuwezi kuheshimu tu kila mtu kila mtu kila mtu basi. Haiwezekani. Wewe sio shekhe bwana, tubabaishe, wala huna uchamungu wowote Kabeke.
Uwe ustazi tu.
Wewe ustadhi, tena bora hata ustadhi bwana Msopa. Ustadhi si mwalimu wa dini. Hivi dini unaweza kusoma kwa Kabeke? Hiyo dini utasoma dini gani kwa Kabeke? Huyu ni mtu wa kawaida tu, usimpe chati kwamba ustadhi. Huyu ni mtu wa kawaida sana.
Na Mwanza hawamtaki, nalazimisha.
Na Mwanza hawakutaki, unalazimisha. Wazee wa Mwanza walioacha ushehe pale kina Sheikh Amini wale, ndio waliokuwa Mwanza pale wakaacha ushehe wa mkoa, Sheikh Amini na Sheikh Feluzi na katibu Sheikh Bala. Wakati tuko Mwanza sisi tunafanya kazi ya Mungu chini ya Bala, katibu wa BAKWATA Sheikh Amini, Sheikh Feluzi. Unaona maana maneno haya? Wakati wa Lashio alikuwa nani ndugu yetu Msika. Tumefanya kazi ya Mungu Mwanza. Alafu
Mwambie tunamweka kiporo, akiendelea tutakuja kufumua mapuuza
tunakuweka kipolo. Ukiendelea tunakuja kufumua yote, na ndio BAKWATA itajua kwamba imechukua baadhi ya vilaza imewapa dini. Tutafumua mambo yote Kabeke, yote unayofanya Mwanza tutafumua yote.
unaoyafanya Mwanza.
Kwa hiyo sisi tunamaliza na kusema kwamba Mheshimiwa Mufti, sisi tuko na wewe, wewe ni baba yetu, ni shekhe wetu, na huu mgogoro asifikiri Kabeke eti Mufti atamsaidia. Mufti asaidii mambo ya kipuzi kama ya kwako. Unakwenda kuvunjia heshima watu bana. Sisi tumefanya kazi ya Mungu nchi hii. Watu tumewatia katika dini ya Mungu. Wewe Kabeke umefanya kazi gani kama sio kuwazuia watu kwenye dini ya Mungu? Wewe Msopa sudi kwenda Kabeke akakutengenezea vipeperushi. Wewe unatangaza dini ya Mungu, alafu yeye anatengeneza ufedhuli. Sasa useme wewe Kabeke ni shekhe. Shekhe wa nia gani? Alafu mimi najishangaa ndugu yangu, jamani Waislamu, hivi shekhe anaweza kapiga tanchi watu wasiende kuhubiri dini? Shekhe anaweza kapiga tanchi watu wasiende kuhubiri dini? Alafu yateleweki Shia si Shia, Suni si Suni, na mimi huyu Kabeke ni Shia. Wallahi billahi Waislamu, Kabeke ni Shia. Mnapata shida bure. Kabeke ni Shia na anatetea ushia. Ndio mashekhe wote wamelani ushia kwa sababu Shia anamtukana sahaba wa Mtume, anasema Umar bin Khattab, Ali lanatullah, na Kabeke ni Shia. Sasa tahadharini sana ushekhe wa pale Mwanza, mtaumia. Mtu hovyo kabisa huyu bwana. Shemsopa, kama unataka kumalizia malizia ndugu yangu. Omba dua tufunge.
Tumemaliza, tumefunga mjadala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, amjalie mufti wetu afya, na wale wote wenye tamaa ya umufti basi Mwenyezi Mungu awadhihirishe mapema ili waaibike, waumbuke na wakose huo umufti wenyewe.
Naam. Amina. Amina. Naam.
Ndugu zangu, tumefunga mjadala lakini tunaweka kiporo.
Naam.